Msanii Diamond Platnumz amesema kwamba anakusudia kuposti posti ambayo itaomba msamaha fans kutokana na albamu yake kuchelewa na huenda isiwepo katika mwaka huu ikawepo katika mwaka unaofuata. Amesema kwamba kuna sababu nyingi ambazo ziko nje ya uwezo wake kutokana na msanii mpya kujoin katika kundi lake la Wasafi na kusababisha kwamba mambo mengi yanakuwa na focus kuhusu huyo msanii na msanii huyo D Voice ambaye kidogo anaonekana kwamba anaweza kutia losi katika kampuni hiyo, anabidi afocus naye sana. Hivyo akiwa na focus na msanii wake D Voice mpya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri, itamkosti sana kusababisha albamu yake itoke mwaka kesho, ambako itatoka mwaka kesho Januari, ambaye alikuwa amepromise kwamba itatoka Januari hii ya mwaka 2024, lakini amesema hivyo kwamba anakusudia kuposti posti ambayo itatuomba msamaha fans na kusababisha sisi tuvumilie mpaka mwakani, kutokana kwamba yupo msanii mwingine yuko pending anasubiria D Voice tumuelewe zaidi na atoe hit songs na msanii huyo aweze kutambulishwa. Hivyo Diamond Platnumz amesema kwamba fans mnatakiwa muwe wavumilivu na msubiri kitendo chake cha kutoa album huenda kikachelewa zaidi, lakini single zitazidi kuandamana. Amesema kwamba kuanzia mwezi wa pili kuendelea atatoa single nzuri sana, zitakuwa ni single zinakuja na video kawaida na EP itakayofuata ndani ya mwezi wa 4. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Matoezi Latimo aka Dragon. Tukutane katika vipindi vinavyofuata. Bye bye.